الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. قال الله تبارك وتعالى في كتابه العظيم: وإنك لعلى خلق عظيم. أيها الأحبة في الله, ndugu zangu wapenzi katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu, bahthi yetu ya leo na tutakayoendelea nayo kwa muda mrefu itakuwa ni maana ya tabia nzuri, al-akhlaqul islamiyah au al-khuluqil hasan, tabia nzuri. Lakini kabla ya kuanza kuzungumza tabia nzuri, hakuna budi kuanza kuzungumzia tabia kabla ya kuingia kwenye kuizungumza tabia nzuri. Mwenye kitabu kinachoitwa Al-Akhlaq wal-Adabu al-Islamiyya anasema maana al-khuluq, anaielezea tabia nini? Anasema kwamba maana al-khuluq huwa suratu al-batina lil-insan wallati yumkinu an tadhhara lil-akharina biashkalin mukhtalifatin ala jawarihihi adh-dhahirati lin-nas wa huwa as-sajiyatu wad-din wat-tab'. Anasema tabia ni suratun batina, ni sura ya ndani, ni picha iliyo ndani ya mwanadamu, ni hali maalumu iliyo ndani ya mwanadamu. Na hali hii iliyo ndani ya mwanadamu, picha hii iliyomo ndani ya mwanadamu, yumkin an tadhhara lilakharina biashkalin mukhtalifa, inawezekana ikadhihiri ikajionyesha nje kwa watu wengine wakaiona, biashkalin mukhtalifa, kwa aina tofauti, kwa dizaini tofauti, kwa namna tofauti. Haya inadhihiri katika nini? Ala jawarihihi dhahirati linnas, kwenye vile viungo vilivyokuwa wazi kwa watu. Kwa hiyo tabia ni kitu kilichopo ndani yako wewe mwanadamu. Kitu hicho kitajulikana wakati gani? Kitajulikana wakati utakapokidhihirisha mbele za watu. Kitajulikana wakati utakapokitoa, wakati utakapokifanyia kashfu, wakati utakapokifenua. Na kitaonekana kwenye nini? Kwenye viungo vyako. Kwa ibara nyingine, tabia ziite ni sajia, ziite ni maumbile, ziite ni dini, ziite ni tabia. Sasa kwenye taarifu hii aliyoitaja mwenye kitabu hiki Al-Akhlaq wal-Adabu al-Islamiyya, la budda an natawaqafa alayhi. Lazima kwenye taarifu hii, kwenye maelezo haya, lazima tuangalie kidogo baadhi ya maneno yaliyopokewa kwenye taarifu hii. Mfano, anatuambia kwamba tabia ni hali Ni kitu kilichopo ndani ya mwanadamu. Kuonekana kwake kinaonekana kwenye viungo nje wakati akidhihirisha kwa watu. Si vibaya tukakupa mfano kwamba angalia kwamba mwanadamu tabia zake zitajulikana wakati atakapozitoa mbele za watu, wakati atakapozipekua. Ukishazipekua tabia ndiyo hapo zitajulikana. Mfano, tunaposoma katika kitabu Al-Kafi, Usulul Kafi cha Thiqatul Islam Al-Kulaini rahmatullahi ta'ala alayhi, hadithi aliyoinakili Al-Allama Al-Mamaqani, Al-Sheikh Abdullah Al-Mamaqani kwenye kitabu chake Mir'atur Rashad ukurasa wa 35 anasema an Abi Abdillah Al-Imam As-Sadiq Ja'far bin Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi qala la yazalu al-'abdu yuktabu muhsina ma dama sakita fa idha takallama kutiba muhsinan au musi'a. La yazalu al-'abdu yuktabu muhsina, hajaacha kuwa mwanadamu anaandikwa ni mtu mwema maadama sakita, muda wa kuwa wewe uko kimya, muda wa kuwa wewe umezificha tabia zako, hauzungumzi chochote, hautamki chochote, wewe unaandikwa ni mwema, wewe unahesabiwa ni mwema. Lakini sasa fa idha takallama, anapozungumza mja sasa, unapozungumza ndio hapa sasa unaanza kutoa tabia zako. Sasa ndio hapa unaanza kutoa tabia zako za ulimi. Wewe je, ni msemaji wa aina gani? Fa idha takallama kutiba muhsinan au musayyi'a au musia. Kwa hiyo anapoongea ndio hapo sasa anaandikwa ima ni mwema au ni muovu. Sasa unapotamka ujijue ndugu yangu Muislamu na usiokuwa Muislamu kwamba siku zote unapotamka neno, neno hili ndio linapimwa na wewe kuangalia tabia zako. Kama ni mtu mwema, basi hauwezi kutamka neno baya. Kama ni mtu mbaya, basi utakachokitamka ni kitu kibaya. Kwa hiyo ukitaka kumjua mtu ulimi wake ni ulimi wa tabia nzuri au ni ulimi wa tabia mbaya, msubiri mtu huyo wakati anapotaka kuongea. Msubiri mtu huyo wakati anapoongea. Akiongea kile anachokizungumza, amezungumza jambo la kheri, amezungumza jambo la sadaka,